Na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Israel imepanga kusalia Syria kwa miaka mingi zaidi na kuungwa mkono na Marekani, lakini pia ni wakati huu ambapo Donald Trump ni rais wa Marekani ataendelea kuiunga mkono Israel ili iendelee kukaa zaidi huko Syria. Hii ni kwa mujibu wa Jerusalem Post, moja kati ya magazeti kutoka nchini Israel. Hata hivyo, imeeleza kwamba Israel itasalia katika nafasi yake nchini Syria na Ukingo wa Magharibi kwa kuungwa mkono na utawala wa Trump, huku kukiwa na shinikizo linaloendelea kutoka kwa Umoja wa Ulaya na Umoja wa Mataifa. Utawala wa rais wa Marekani Donald Trump utaunga mkono Israel katika kudumisha eneo la hifadhi nchini Syria kwa miaka mingi ijayo, gazeti la Jerusalem Post limebaini. Ingawa Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya wanapinga hatua kubwa katika kurekebisha uhusiano na serikali mpya ya Syria ya Ahmed al-Sharaa, ikiwa ni pamoja na katika mkutano mkuu wa kilele mjini Paris siku ya Alhamisi, taifa la Kiyahudi lina imani kwamba utawala wa Donald Trump unaelewa wasiwasi wa Yerusalem kwamba utawala huo mpya unaweza kuwa mbwa mwitu aliyevaa mavazi ya kondoo. Hata hivyo, wanadhani kwamba pengine utawala wa Al-Sharaa unaweza ukaamua hapo baadaye kuhakikisha inayaondoa majeshi ya Israel. Hata hivyo, tayari alishazungumza Bwana Ahmed Al-Sharaa kwamba mamlaka za Israel zinapaswa kuondoa kwanza majeshi yake, lakini pia kuondoa raia wake waliopo katika milima ya Golan. Kwa maana hiyo, hata kama Umoja wa Ulaya na Umoja wa Mataifa wataanza kuishinikiza Israel ijiondoe katika miezi ijayo, maadamu taifa la Kiyahudi linaungwa mkono na rais wa Marekani kudumisha eneo la Bafa, lakini pia na maeneo mengine, IDF inatarajiwa kubaki huko kwa muda mrefu sana, huku Sharaa akiwa hajajitolea hata kufanya uchaguzi katika kipindi cha miaka 4. Israel inaamini kuwa itaweza kuhoji kwamba rangi halisi za utawala huo bado hazijadhihirika hata ifikapo mwishoni mwa mwaka 2025. Kwa kiasi kikubwa inaeleweka kuwa Trump hataki kutumia muda wa nishati ya Marekani kwa Syria na angependa kuondoa majeshi ya Marekani yaliyobaki huko, lakini hii haitaathiri kuendelea kwake kuunga mkono eneo la Bafa ambalo Israel inamiliki huko nchini Syria, lakini pia moja kati ya maeneo ambayo raia wa Israel wanaishi pamoja na eneo la Golan Heights ambalo kwa mujibu wa Sharaa amesema kwamba anahitaji kuona Wayahudi wanaondoka katika eneo hilo kwa sababu eneo hilo ni mali ya watu wa Syria. Umoja wa Mataifa pamoja na Umoja wa Ulaya na mashirika mbalimbali yameitaka Israel kuondoa wanajeshi wake, lakini kuwaondoa hasa katika eneo hilo la Buffer Zone na kutazama njia nyingine ya kuweza kuhakikisha Syria inaishi kama taifa huru na taifa ambalo linajitegemea. Trump anaunga mkono Israel nchini Syria. Hadi sasa shinikizo lilikuwa likiongezeka kwa kasi kwa dola ya Kiyahudi kujiondoa kutoka eneo la Bafa la Syria kutokana na matamshi thabiti ya Sharaa kwamba ataheshimu upigaji silaha wa mwaka 1974 kati ya nchi hizo na hatua zake madhubuti za kuunga mkono tena na Magharibi. Katika hali hiyo, matamshi ya awali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na Waziri wa Ulinzi Israel Katz kuhusu kusalia Syria kwa mwaka wote wa 2025 au zaidi yanaonekana kuwa matamshi ya kiwango cha juu kujaribu kushinikiza pande muhimu zinazohusika nchini Syria kuchukua usalama wa Israel kwa uzito. Walakini ufichuzi wa hivi punde unaonyesha kwamba uungaji mkono wa utawala wa Trump kwa uwepo wa Israel nchini Syria bado haujatishika hata miezi miwili baada ya serikali ya Kiyahudi kuunda eneo la Bafa karibu Desemba 8, na licha ya maendeleo ya kuondolewa vikwazo dhidi ya serikali ya Sharaa kutoka siku za utawala wa Assad. Wakati huo huo, wanajeshi wa IDF wanaweza kubaki Jenin hata miezi kadhaa baada ya sehemu kali zaidi za operesheni ya sasa katika Ukingo wa Magharibi kukamilika, vyanzo vimesema. Hata hivyo, vyanzo hivyo vimesisitiza kwamba operesheni inaonekana kupungua na kwamba katika siku za mwanzo magaidi wengi waliuawa na kukamatwa, na sasa matangazo ya kijeshi mara nyingi yanahusu tu kukamata au kumua gaidi yeyote. Duru zimesema hii ni kwa sababu magaidi wengi walikimbia kutoka Jenin. Basi mtazamaji, unaweza kutufuatilia zaidi bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.